Maeneo saba ya burudani katika kaunti hiyo yamefungwa. Hii ni baada ya kuvunja masharti ya kudhibiti msambao wa korona na kuendesha shughuli zao bila leseni kutoka kwa usimamizi husika. Akizungumza wakati wa kutekeleza masharti hayo, naibu kamishna wa kaunti ya Nyeri Joseph Mwangi alisema kuwa watu kadhaa pia wametiwa mbaroni na watafikishwa kotini kufunguliwa mashtaka.
Today, as we are going round, we have arrested some operating without license, not keeping distance, and they will be arraigned in court tomorrow. And this process will continue until they obey, until we see that everything is orderly here in Nyeri town. It's not that we are against them doing business. We really want them to do business. But again, they must do it in an orderly way and following the law, the set law. Those set law and rules, they are actually there. They are set to help them, to help them so that we reduce this kind of transmission of COVID-19. So that is what we are doing tonight, and it will continue. It's not that when we leave here it is ending. There's another team getting in from now, and we will continue with this work.
Kutoka